Mheshimiwa Naibu Spika ili aseme neno moja kwa niaba ya waheshimiwa wabunge na hatimaye nikukaribishe uongee na Watanzania na baadaye tuwekee jiwe la msingi. Mheshimiwa Naibu Spika, karibu sana.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya John Pombe Joseph Magufuli, waheshimiwa wote mlioko hapa, viongozi wote, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Rais, nilete salamu kwa niaba ya Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, lakini pia waheshimiwa wabunge wote. Sisi tunakupongeza sana kwa kazi zote kubwa unazozifanya, na hii siku ya leo tunashuhudia mmoja wa miradi mikubwa ambayo umekwisha kuianzisha, na sisi kama bunge tumekuelewa. Na Mheshimiwa Rais, kama sisi bunge tumekuelewa, wananchi waliotutuma kuwawakilisha pia wamekuelewa. Mheshimiwa Rais, jambo ambalo sisi kama bunge tunafurahi kwamba tunaposema ndio kule bungeni mambo tunayaona yakitokea. Leo hapa taarifa imesomwa kwamba mradi huu tayari fedha zaidi ya trilioni 1 zimeshaingia. Mheshimiwa Rais, wabunge waliosema ndio ndio ambao wamefanikisha mradi huu, leo tuko hapa. Mheshimiwa Rais, hizi salamu naposema za wabunge na mawaziri wapo, kwa sababu na wao huwa wanasema ndio, na Mheshimiwa Waziri Mkuu yuko hapa na yeye huwa anasema ndio. Kwa hiyo ndugu zangu wa CCM ambao wako hapa, mtembee kifua mbele kabisa. Wabunge mliowatuma bungeni wanafanya kazi nzuri, wanawawakilisha vizuri, na asitokee mtu huku nje wa kuwabeza. Mheshimiwa Rais, wapo wabunge pia wanaosema hapana hapa, lakini nikuhakikishie hawa wabunge wanakuunga mkono kwa sababu hata wao ni sehemu ya bunge na salamu hizi zinawahusu. Mheshimiwa Rais, sisi tumeweza kuoanisha ama kuunganisha uchumi huu wa viwanda, tunauwaza kwa mapana yake. Ndio maana tunashangaa watu wanaonyanyuka na kubeza juhudi hizi. Tunapotazama umeme huu wa zaidi ya kilowatt 2000, tunatazama treni ya SGR, tunatazama uchumi wa viwanda. Wenyeviti wa kamati wako hapa na wao watapeleka salamu hizi kwa wabunge wote ambao hawako hapa, kuona namna ambavyo tunaweza kuishauri serikali vizuri na wenzetu ambao hawapati fursa ya kuweza kuyajua haya yote, ili waone kwamba miradi hii yote inaoana, miradi hii yote inakusudia kuipeleka Tanzania kwenye uchumi wa kati, na hakuna mradi ambao umesimama peke yake. Maana kuna watu wanapenda kusema sisi hatuielewi hii serikali. Wataielewa tu Mheshimiwa Rais, bunge limekuelewa, wananchi wamekuelewa. Mheshimiwa Rais, kwa sababu tunazungumzia utekelezaji wa ilani ya CCM, na mimi nimalize kwa salamu ambayo ni nzuri sana na sisi huwa tunaifurahia ya CCM oye!
Mheshimiwa Rais.